Yohana 10:4. Yohana 10:4.
Neno la Mungu linasema Yohana 10:4, awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Kwa maana waijua sauti Ye awatoapo nje kondoo, sawa?
yake.
Wanamfuata. Kwa nini? Kwa maana waisikia sauti Lakini kwa nini wanaisikia sauti yake?
yake.
Ni kwa sababu they are his, wao ni kondoo wake. Maana be born again, be a sheep, uwe kondoo. Wacha kuwa mbuzi, wacha kuwa
mbuzi.
Kuna wengine hapa ni mbuzi hapa. Mbuzi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mbuzi ukimfunga hapa tena usije ukamwacha, utakuta aishamaliza milima yote. Mbuzi. Wengine tuna waumini ambao ni mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Iwe kwa Mungu iwe wapi, ni mbuzi, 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 mbuzi. Be a sheep, kuwa kondoo ili uisikie sauti ya Bwana wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mfano hapa nikijaribu kuangalia watu nao wachunga hapa kanisani hapa ni wachache, kondoo ni wachache, lakini mbuzi ni wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unaona leo kanisa linajaa mpaka kule, kesho kanisa ni nu. Kwa nini? Wale waliokuja ni mbuzi. Hawataki kusikia. Hivi naongea ukweli? Ni mbuzi. Naongea na mtu. There is no how unaweza nikakutoa mahali hapo nikakuvusha. Kwa nini haukuwa kondoo, wewe ni mbuzi? Unajua mbuzi utafulia. Mbuzi hata umfunge hapa pana majani mengi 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 mengi, hakai. Umewahi kuona tabia ya mbuzi? Au anakaa? Yaani mbuzi, mbuzi, mbuzi. Natamani ukae nikuvushe nikupeleke mahali ambapo Mungu amekuandalia, lakini najikuta wewe ni mbuzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu hata natamani nikuvushe nikupeleke mpaka mahali pale ambapo Mungu amekuandalia, lakini najikuta wewe sio kondoo, ni mbuzi. Nafanyaje sasa? Nafanyaje? Asikiliza. Yule mbuzi anaenda anazunguka we, baadaye wakati mwingine anarudi. Sasa majani yalibaki. Kuna wakati mwingine nacheka we. Nasema kama ungekuwa kondoo ungekuwa mbali sana. Wakati mwingine namwambiaga mtu kama ungekuwa kondoo ungekuwa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako kuwa kondoo, acha kuwa mbuzi. Kama hakutazami ujue huyo ni mbuzi. Kama hajakuangalia ujue ni mbuzi huyo. Haleluya kanisa.
Amen.
Saa nyingine unajua naangalia hawa watu nawavushaje? Sauti ya Bwana ipo ili mtu yule avuke aende hatua nyingine, lakini unamvushaje? Hasikii. Mimi nakuombea. Usiwe tu kwa Mungu kwenye kanisa, usiwe tu kondoo kwa kanisa, uwe kondoo kwa Mungu.
Amen.
Nasema uwe kondoo kwa Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema uwe kondoo katika jina la Yesu. Na in fact wengi mmesahau, hata hutaki kuwaombea watoto wako wawe kondoo. Wamekuwa mbuzi na haujui kama ni mbuzi watoto wako. Hivi unajua watoto wako ni mbuzi? Ha, kama hujui subiri uone. Usipowaombea kazi unayo. Utakuwa unawaambia twende kanisani, wanakuambia mama kanisa siendi. Ha, kanisani uendi? Maana yake wameshakuwa mbuzi. Sema roho yote ya mbuzi.
Roho yote ya mbuzi.
Roho yote ya mbuzi.
Roho yote ya mbuzi.
Ambayo nimetupiwa na shetani.
Ambayo nimetupiwa na shetani.
Ambayo nimetupiwa na Lucifer.
Ambayo nimetupiwa na Lucifer.
Ambayo imeachiliwa kwenye familia yangu.
Ambayo imeachiliwa kwenye familia Hiyo roho ya mbuzi.
Hiyo roho ya mbuzi. Tauweka sasa.
Tauweka sasa.
Omba hilo ombi, omba hilo ombi, omba hilo ombi. Pray. Juu ya kanisa hili, juu ya huduma hii. Rapoze katoza katabaladaba.
Hiyo roho itoweke, itoweke ndani yako, itoweke juu ya watoto wetu, itoweke juu ya waumini wote wanaoabudu mahali hapa.
Rakadeshe kezekete kete
Hiyo roho ya kutaka
Holy Ghost, fire, fire, fire in the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.